Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu Fahamu Leo, straight out Ndoto Yangu Online TV. On the mic upo nami la Melody Arts, behind the camera ni Danny Star 101 from Star 101 Media Photography. Eban, it's a new day, a new thing, a new beautiful interview from the street. Kama mnavyojua mitandao imetulea. Katika zile pitapita zangu kwa kuletea updates na news mbalimbali katika vitu vinavyo trend on the social medias, katika mambo mbalimbali tunayoyapitia katika mitaa yetu. Leo nimekutana na moja katika crew inayofanya vizuri katika mtaa wa Mathare. Kama mnavyojua, tukizungumzia Mathare, we are talking about the biggest thing, the biggest area in Nairobi in Kenya, ambayo imezalisha vipaji vingi, imetuletea mastaa mbalimbali. Huwezi kutafuta mbali ukiangalia kina Willy Paul, tuko na kina Bahati, au ni watu ambao wanawakilisha Kenya ndani ya Kenya na nje ya Kenya. So we are going to talk about their sanaa, mawili matatu, so stay tuned.
Mula Ting, Emi Gay,
Kerry B. Yeah.
Banks, Kenya Gate.
Pesa, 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 mula. Chibesa, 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 woo. Money, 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 do.
Hello guys, welcome back into my show Fahamu Leo, straight out Ndoto Yangu Online TV. On the mic bado upo nami la Melody Arts na behind the camera ni Smile Machine Dan Star 101 Media. Ebani, kama nilivyokuambia na kusogezea moja katika habari zinazo trend on the social media ya crew inayofanya vizuri katika mtaa wa Mathare. Ni crew ambayo ni unique sana, inafanya mziki wa Kiswahili ambao hatujazoea katika mitaa yetu ya Mathare. Na leo ndo nimeenda kukutana nao kama nilivyokuambia hapo awali na niko nao. Mambo vipi bro?
Fresh.
Unakuaje mzee? Kama mnavyoona wameng'ara sana, inaonekana wanafanya kazi nzuri kuanzia mavazi mpaka wanachokifanya. Wanajua, yani wanaamini wanachokifanya. E bana, kwa majina mnafahamika kama nani na majina yenu mnaitwaje?
Tunafahamika kama Kenya Gate 254. Naitwa P2. Huyu ni Slamstar. Karibia hapo. Tunafanya gengeton. Bado tunaweza fanya trap. Tukaa hivi.
Chibesa, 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 woo. Money, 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 do. I'm the little deal. Nita lady boss. Boss. All about my business. Uriza KRA. Hao ni
E bana, congratulations kwanza, mmeng'ara sana naona.
Shukran.
Hivi ningependa kuuliza mmoja, mkubwa wenu kwanza ni nani?
Keri.
Na kwa nini mliamua wewe mwanamke sio mwanaume?
Inategemea na bidii yake.
So kumaanisha yeye ndo anaokoa jahazi hapa.
Anakoa jahazi upande wake, pia si upande wetu.
Oh, good sana. Kwanza nimefurahi sana kuwaona na nimefurahia sana kazi zenu nilipozisikia. Moja ningependa kuuliza kwanza swali la uchokozi. Nimesikia jina lako Pitu nikashtuka. Kwa nini hili jina bro?
Jina langu alimaanishi mambo na hizo madawa watu fikirie, namaanisha story na pesa.
Oh, story na pesa. Kwa hiyo wewe ni Pitu ya pesa.
Si ya madawa.
That's good. Ningependa kujua mziki wenu ulianza lini na kwa nini this style not another ambao wengine wako kutumia katika hii mitaa yetu ambayo tumezoea.
Tuliamua kufanya kitu tofauti juu zile vitu watu wamefanya hatuwezi fanya kitu the same naona bado tu compete nao. Tukaamua kufanya kitu tofauti na wao. Ni saa tupate kusikika.
Ah, good. That's a good idea. It's a good thing by the way. Na ningependa kujua mziki wenu ulianza lini? Who came with the idea ya kuwa pamoja? Ni nini iliwakutanisha? I would like to know the story behind your crew.
Nikiwa wax Ungwaro nilipatananga na Kelly.
Ungwaro ni Kawangware, sio?
Patananga na Kelly, alikujanga, nilikuwa nauza viatu, alikuja ka customer. Ile kuongea akaniambia nimtafutie, ilikuwa timba. Sasa ile nikamwambia nikienda soko nakuja nayo.
Good.
Ile kuenda kurudi kuja kupata bado sijaipata. Sasa ndo sasa ile kujuana sana na yeye tukaanza kuongea, akaniambia pia yeye huimba. Sasa ya kusikia yeye huimba akanitumia ngoma zake, nikamtumia zangu. Sasa tukasema tutafanya collab. Sasa tukakaa. Time nilimpigia akaniuliza kama niko ready, nikamwambia niko ready kwenda kufanya hiyo collab. Ilikuwa ngoma ilikuwa inaitwa Mula. After kufanya akaniambia tunaweza form group bado. Na
Na huyu mlipatana wapi? Kwa sababu nimeona umezungumzia Keri sana. Ama kwa sababu ndo mkubwa huyu aliingia.
unajua Kelly ndio tulipatana na yeye wa kwanza.
Na huyu mlipatanaje, katika njia gani?
Keli ndo anajua. Keli ndo
Anaweza kutueleza kama hatojali.
Okay. Huyu hapa Slumstar.
Keri imekutake long kujengi crew yako, sio?
Yeah.
Ningependa kujua huyu naye ametoka wapi, kwa sababu yeye alipojitambulisha akatambulisha crew yenu na bado amezungumzia kuhusu wewe, akatueleza wewe ni mtu wa aina gani.
Yeah. Yeah.
Tungependa kujua huyu naye alitoka wapi?
Okay, beside huyu Slumstar my boy, alikuwa introduced to me with a certain crew nimework nayo, hiyo ngoma inajiita Kada. So it's like alikuwa anataka kuwa join, wakakuwa wamejaa. And I was looking for some guys to work fill up crew yangu. I needed like to work with 4 people hivi.
Yes. Good.
So they introduced me to Slumstar, wakaniambia they have a boy amewalilia sana, kanaweza mchukua akwe one among us, unaona. That's how. Okay, sikuwa namjua, nilishtukia tu ni namba tume exchange. Unajua siku hizi simu zinafanya kazi na kwa hizi.
Good, yeah, social media pia.
Yeah. So tuki exchange number, nikamwambia kwenye nakaa, nikiwa nimekaa asubuhi tu nilishtukia nabisha kwangu hivyo.
Yeah.
Tukajuana, nikamdirect tukajuana and we started working together. So we are the crew. Hii ni team Kenya Gate 254 hii yenye mnaona hapa. Mi ndo nilicome up na hiyo idea nikiwa na huyu Pitu, but saizi at least hakuna mkubwa, tunatoshana, we are the same level.
Yeah.
Huyu anaweza sema, huyu anaweza sema, Kili anaweza sema, whoever wants to talk.
Okay.
Tuna run crew tukiwa wote.
That's good.
Yeah.
Yeah, by the way, kama mnavyosikia ni watu wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Ningependa kujua wewe kama msichana Keri, inakuchukuanga nguvu gani ama ni challenges gani ambazo unazokutana nazo katika kuongoza haswa hao ni wanaume unajua?
Yeah.
Inakupea headache gani ama ni challenges gani unakutana nazo katika kulead crew yako mpaka mnafanya kitu kizuri?
Okay, first of all, nikimeet these guys niliwaambia kitu ya kwanza mimi nahitaji kwao ni heshima na usikivu, yani ule usikivu tu mtu wa kusikiza, si ati oh ni mwanamke atatuambia nini.
Yes.
So I needed that respect first.
Good.
Niliask kutoka kwao.
Ndio.
After kusikizana na wao, I'm that girl, okay, wananisikia ndio, naweza kuja up na idea, ni share na wao, tuongee. Then we end up coming with a solution. But though kuna challenges like kama huyu nisumbua sana, so kuna challenges. Unaona, hata kaka kanasumbua, ninasumbua on another hand. But at long last tunakaa kwa meza, tuna come up na solution. So respect, unity ndio imetuweka pamoja.
Wow, that's good.
Yeah.
Nimependa hiyo. Lakini bado turudi nyuma kidogo. We bado ni mdada ambao unaongoza crew ya wanaume.
Yeah.
Haujaipatana na challenges kwa sababu watu kama unajua as you look mnakaa age mates, ni watu ambao mnatoshana yani kimawazo, ingawa ni mpaka mtu asikize mtu ndo aelewe mawazo the deepest ya mtu.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia ni age mate, zile sumbua sumbua za wanaume unazihandle aje?
Okay, nishazoea, as in I've been working with different guys, so hii ni crew tu nimeform.
Yeah.
A lot of songs ni collabos and I'm used to men. Unakuta like kwanza wanaume, kitu ya kwanza mheshimingi sisi. Mnatakanga nyinyi ndo kusema, unaona?
Kusema.
Hizo ndo challenges na meet, but after all heshima hutuweka pamoja. Kuna kitu inaitwa heshima.
Yeah. Yeah.
So they have to listen to me, I have to listen to them, nisikize venye wanataka, chenye hawataki. Sometimes tumekaa na idea, Pitu anasema hapana. Kama asubuhi tumekuwa na idea fulani, mimi na huyu tukapinga. Huyu ndiye alikuja nayo, tukapinga.
Ndio.
So kila mtu ana right kwa crew ya kujiongea, kuzungumza. Alafu heshima tu na umoja, kila kitu kinaenda sawa.
Wow, that's good.
Yeah.
So ningependa kujua background ya kila mmoja wenu, nini mmeanzia mziki wapi, what do inspired you? Okay, of course in our music industry Kenya, ladies are few.
Yeah. Yeah.
Ni rare kupata mwanamke ambaye amedumu katika mziki and ni challenge ya kwamba wanasema sijui wanakutana na vitu vingi ambavyo tuweke wazi mfano.
Very few. Kabisa. Vingi tu kama maproducer, yani vitu mingi tu. Unaweza ukapata mtu atakafanya kazi na wewe. Yani yukwambia utatumia chenye unacho ndio upate chenye unataka, unaona? Kitu kama hiyo ni kusema aje.
Du.
So hizo ni challenges tunapatana nazo. But once unajua what you need in life, unapigania, you never give up about your dreams. Unapigania tu, unang'ang'ana. Mwishowe matokeo utayaona tu.
Wale wa haki za binadamu nahisi mnanisikia vizuri. Ya, ningependa kujua Keri, unaonekana ni msichana ambayo umechangamka kidogo, unaona?
Yeah. Yeah, kivipi?
Eh? Which I can say congratulations. Ni labda nikuulize kitu kidogo.
Thank you, thank you manze. Yeah.
Una handle vipi situation ya kuendesha mziki wako kama mtoto wa kike?
Okay, kuihandle, how do you mean by handling? You know that word ina stand for a lot of things.
Yeah, I understand, but what I mean ni yani unawezaje ama unatusua vipi kwa Kiswahili labda mpaka sasa hivi wewe ume maintain huja give up kama watu wengine.
Yeah. Okay.
Unajua wasichana wengine wanaanza wanatoroka.
You know a dream is a dream.
Yeah.
Ukiwa mtoto wote utakuwa daktari. Ukifocus on that utakuwa daktari. So music ni dream, music ni career. Naichukua kwanza kitu ya kwanza kama job kwangu.
Yeah.
Yeah, nimeichukua kama job.
Yeah.
So wakati napatana na challenges, ile kitu imenifanya niende, I have some friends wanani push mbele, wengine wananisukuma nyuma, kwambia you won't make it nini, but hizo tu ni kelele tu, kuna siku watasema you make it.
Yes. Yeah. Yeah.
So unajituma, unajitolea, unajituma.
Yeah.
Ukiingia kwa industry lazima ujue there's a lot of challenges una face.
Good.
So lazima ujitume, ujitolee na moyo wako, ujitume, baadaye mapato utayaona tu.
Wow, that's good. Nimependa hilo. Keri, ningeuliza swali lingine. Unajua we are on Ndoto Yangu Online TV.
Yeah.
Ya, ningependa kujua kwanza ndoto yako kabla ya muziki ilikuwa ni nini? Ulikuwa unafikiria utakuja kuwa nani? Enzi za shule, what you are doing? Yeah.
Okay, as in me nimefanya medical engineering.
Wow.
Yeah.
Congratulations, that's good.
Thank you. Na after all I do business.
Yes.
So nilikuwa natarajia kuwa daktari mkubwa, but ever since then I was young, nilikuwa nataka kuwa mwanabiashara mkubwa kabisa, international tu hivyo.
Yeah.
So hii ndoto ya muziki imekuja kuingia nikiwa primary, I was in class 6, used to write lyrics.
Na
Kawaida wazazi anachoma.
Wow. Sorry for that.
Zingine zinatupwa. Sawa, lakini I got friends wenye walini inspire, yani wakaniambia una kipaji, work on it. So that's why nikaamua kuwakilisha huo muziki. Na saizi nachukua muziki kuwa nafasi ya kwanza kwa maisha yangu.
Wow. Ah, na huyu ndo Slums Chad, si ndio?
Slam Star.
Star, wow.
Yeah.
Wewe unang'ara, inaonekana.
Yeah.
Hilo ndo jina lako halisi ama
Hiyo ni jina mtaani tu.
ilitokana na nini hiyo kwanza?
Wajua I'm just a street kid, man. Yeah.
Wow.
So kutoka na hilo struggle nilikuwa na pass through. Nikaamua tu kujiita juu maboys wangu, ma classmates nini nikisoma walikuwa wananiita tu Slam Star manzi. Hadi mimi nafurahia, hadi naona tu nafaa tu na hiyo jina hata nikisha grow up.
Ukaamua kupita nayo.
Yeah.
That's good. Na wewe ilikuwa kuwaje? Kwa sababu inaonyesha wewe ni mmoja katika hii crew, ni wewe umestruggle sana katika muziki. Ulianzia wapi na hii idea ilikujaje?
Nilikuwa tu high school. Nikiwa form 3 is whereby I started music. Kuandika mistari nini, my classmates hapo wananipea pongezi nini.
Lakini fun ndo ikakulet down.
Ije in let down. Unajua time ikishafika itafika tu.
Wow, ulikuwa unapenda kuwork kama crew ama kama solo artist?
Castle artist. Yeah.
Wow, that's good. Mimi ningependa kujua mtu alikuinspire katika mziki ni nani? Ilikuwaje?
Octopizzo.
Unapenda Octopizzo? Guys, mnaona Akothee Octopizzo kuja chukua watu wako. It's good. Tunaweza endelea na huyu wa mwisho kama tumeambiwa kama ndo P2 representer wa crew.
Yeah.
Jina lilitokana na nini na wewe?
Jina langu lilitokana na nilifanyanga ngoma ya kwanza ilikuwanga Barua.
Barua kama bahati.
Nikafanya Bull Party. So hiyo Bull Party after kurecord, producer akaanza kuniita P2. Akaniekea hadi ngoma yangu kwa channel ya Mdundo kajina P2 hivyo.
Yeah.
Akaniambia nitatafuta meaning hiyo jina. Nika Google nikapata iko na meaning different from yenye nilikuwa nafikiria mara ya kwanza.
Wow, that's good.
Sasa nikaamua tu juu yeye ndo amenipatia, acha tu ni push tu nayo hivyo hivyo.
Okay, as a crew naona ili start na wewe, wewe ndio ulianza na hii crew. Ili mmefanya nyimbo ngapi so far?
So far tumefanya nyimbo tatu.
Na zinapatikana wapi? Can you tell more about your music?
Yes. Ngoma zinapatikana katika chaneli yetu ya Kenya Gate 254.
On YouTube, eh?
Aha.
Na handles zenu labda Instagram, Facebook, wapi mtu anaweza kuwapata wapi?
Instagram, Facebook tuko na page inaitwa Kenya Gate 254.
Okay, tufunge labda our interview. By the way, it was nice to have you. I think your history really inspires. So tufunge na nani? Who can close our chapter? Keri.
Mnanionea?
Hakuna kuonea.
Tufungie.
Okay, Keri, katika kufunga kipindi ungeambia aje there are many upcoming stars there. Haswa katika hivi vijiji tunavyoishi. Tunaambiwa mitaa imetulea na ndo imezalisha vipaji vyote ambavyo tunavyovifahamu. Labda ungeambia nini? Kwa sababu wewe ndio ulipick huyu, kaleta idea ya huyu.
Nikapick huyu. Yeah.
So what's next?
Okay, mimi naweza waambia Kenyans got talent. Vijana wana vipaji na wanazaliwa kila siku.
Kila siku.
So ukishagundua you have something inside you, tuseme, jitume. Send yourself, jitume kabisa.
Yeah.
Industry ni mashindano, industry si ati umekuja kukaa. So unaona ngoma venye zinatoka kila siku, masters wanabond kila siku.
Yeah. Yeah, obviously. Kweli.
So lazima ujitume. Another thing, usi give up na dream zako. Na bidii ndo inahitajika kabisa, bidii ndo inahitajika kwa industry juu kila mtu anatoka na design yake. Unataka usell your own music, kuna yule anataka kusell work yake.
Yeah. Yeah.
So lazima tu ujitume in every mean, upush ngoma zako. Then kuna wakati pia na wewe jina yako itatamba tu.
Wow, that's good. Nimefurahi, ushauri mzuri.
Yeah.
Like what is next? Kwa sababu umetuchukulia hawa na hapa tunajua kuna vipaji vingi vimelala katika hii mitaa yetu. What's next to you? Unaenda kutufanyia nini labda?
Sasa tuko na project. Sasa hizi we have another new project inajiita Pepeta.
Ndio.
Mnaiko jikoni. I think hiyo ni moto kuliko Kada.
Yes.
And tuko hivi watatu. No, we are four, mmoja wetu hajafaulu kuja. So tumecollabo na Madiba Boys. Hiyo ndo project iko jikoni sasa. So our fan tunaomba hiyo waitegee, wataipata tu, wataipokea very soon.
Wow.
Subscribe our YouTube channel.
Yeah.
Wow, this is Kenya Gay 254.
Yeah.
Mmesikia moto wao sio wa kawaida.
Yeah.
Wow.
Ebane, asante kwa mtazamaji aliyeendelea kuwa na sisi mpaka mwisho wa kipindi chetu. Labda sijui kama mngekuwa na neno la kuambia watazamaji wa Ndoto Yangu Online TV. What's your experience? Mmependa nini?
Oh, first of all, acha ni washukuru La Melody, acha niwashukuru kwa kutupatia nafasi kama hii, kukuwa mahali kama hapa.
Yeah. Naam. Naam. Yes.
Tunashukuru kwa muda wenu, wakati wenu.
Ndio.
Hii ni njia moja ya kukuza vipaji.
Yes.
So tunaomba muwe na huo moyo, muendelee kuwatafuta. Wapo wengi, wapo, mtawapata, muwalete kwa industry karibu hivyo venye mmetufanya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ebana, thank you so much kwa mpendwa mtazamaji. See you on the next episode.
Ah, Kenya Gate, Madiba Gang.
Figi blanda na kada navuta shada, funny clips hadi jokes bana kalia panda, zikinice zimerunda unadandia danda, mukibantu mashash tunavamia kada, tunavamia kada, tunavamia kada, tunavamia kada, tunavamia kada.
Washashash pewa moshi design ya Mugithi na rultaumi queen hadi moshadha kimistali na chana utadhani ni jaba na nikidu.